Watu watatu wamefariki dunia na wengine watatu wamenusurika kifo wakati wakifanya shughuli za uvuvi ndani ya ziwa Victoria katika kijiji cha Nungwe, kata ya Nyamwilolelwa, wilaya na mkoa wa Geita. Akitolea ufafanuzi huo, mkaguzi wa kituo cha jeshi la zimamoto na uokoaji Geita, Wambura Fidel, amesema tukio hilo limetokea jana majira saa 12 za jioni, ambapo wavuvi hao waliambatana huku wakiwa sita, wakati chanzo kikitajwa ni mtumbwi kuvuja maji.
Hali iliyokuwa hapa ilitokea baada ya kuondoka na chombo chetu ili tufuate mitumbo mingine, tukajiandaa na shughuli zetu za uvuvi. Mtumbo tulikuwa tumeondoka nao, baadaye ukawa umetitia baada ya kuanza kuvuja, hatimaye ndio ukaenda kutitia moja kwa moja ukishia majini, kila mmoja akaanza kukimbia na kujiokoa kivyake. Ilikuwa ni majira ya saa 12 za jioni.
12 jioni. Kwa hiyo huku mlitoka saa ngapi?
Hapa tulitoka kama kwenye saa 12 kasoro kasoro.
Okay.
Wapi waliosalia au walioondoka?
Nyinyi mnajua kuogelea na wale wanajua kuogelea au?
Wale walioondoka ina maana walikuwa hawajui. Sisi kidogo ndo tulikuwa tunajaribu kujitahidi kuogelea. Tulikuwa tunachota maji huku yakiendelea kuongezeka kwa kasi. Baadaye hatimaye ndo kazama kabisa moja kwa moja, tukaanza kusambaa kila mmoja kujiokoa kivyake. Tulipojaribu kufika kwenye utende wengine baadhi ndo tukaanza kupiga mwano ili tuweze kunusuriwa na waliokuwa huko ng'ambo. Life jacket huwa tunaondoka nazo, lakini kwa jana tulijaribu kuziacha hapa mwaloni, tukaenda kufuata mitumbu ili tuje tuendelee na safari. Life jacket kwa kweli zilikuwepo.
Sasa kwa nini hamkuzitumia life jacket?
Tuliona kwamba kwa tunaenda karibu na kuwahi kurudi, kumbe ndio ilikuwa ni kosa letu hiyo.
Tukio hili limetokea jana saa 12 mida ya jioni. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Nungwe alinipigia simu kuhusiana na tukio hili nikiwa Katoro kwenye familia yangu. Akaniambia kuna mtumbwi umeondoka hapa na watu 6 kwenda kwenye shughuli za uvuvi, lakini ukatoboka kwa chini na kuruhusu maji kuingia. Maji yale yakapelekea mtumbwi ile kuzama, na wale watu 6 miongoni mwao watatu wakapoteza maisha na watatu wakanusurika kwa jitihada zao binafsi. Kwa hivyo kama Nzengo tuliendelea kutafuta ile miili, na leo asubuhi majira ya saa 2 ile miili ikawa imepatikana na watu wote wako hapo wameshaonekana miili yao. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukio hili limetokea katika mazingira hayo.
Leo majira ya saa 2:51 asubuhi tulipigiwa simu na Mheshimiwa Das akitaarifu kwamba kuna tukio limetokea la watu kuzama maji maeneo ya wanaita Nungwe. Kwa hiyo kwa jitihada zetu tuliondoka na gari la kamanda wa mkoa tukienda katika eneo la tukio, na tulipofika tukakuta kwamba ni watu watatu, walikuwa watu sita kwenye chombo cha uvuvi ambao ni mtumbwi. Jana saa 12 jioni waliingia majini kwa ajili ya kufanya shughuli zao za uvuvi, lakini bahati mbaya mtumbwi ulikuwa unavujisha maji, yani unaingiza maji, na ilipokuwa inaingiza maji wakijaribu kupambana na maji kutoa kuchota maji kumwaga nje, lakini kasi ya maji ilikuwa inaingia ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na kasi ya maji ambayo wao walikuwa wanatoa. Kwa staili hiyo watatu waliweza kuokolewa na waliokuwepo karibu baada wao kupiga kelele, na watatu walishindwa kujiokoa, kwa hiyo wakawa wamepotea. Wananchi waliendelea na shughuli za kuwatafuta hadi kufika leo asubuhi ndio wakaja kuonekana wao watatu, na wakawa wametolewa tayari wameshapoteza maisha. Kwa waliopoteza maisha, wa kwanza anaitwa David Mariatabu Mzula. Huyu ni kabila lake ni Muha na ana umri wa miaka 25, kazi yake ni mvuvi na ni mkazi wa hapa hapa Nungwe. Na wa pili anaitwa Kamuli Muhoja Mgogoro ambaye kabila lake ni Msukuma, kazi yake ni uvuvi na ni mkazi wa hapa hapa Nungwe, ana umri wa miaka 20. Na mwingine aliyepoteza maisha anaitwa Faustin Cleophas Chibuga na ni kabila lake ni Mkera, ana miaka 28 na ni mkazi wa hapa hapa Nungwe. Kwa hiyo hao ndio walioweza kupoteza maisha, lakini waliookolewa ni mmojawapo anaitwa Kurwa Thomas, ana umri wa miaka 30, wa pili anaitwa Dickson Alphonse ana miaka 47, na watatu anaitwa Dickson Majura Ambaye ana miaka 22. Hao ndio walioweza kuokolewa tangu jana. Wito wangu ni kwamba hawa wamiliki wa vyombo vya usafiri majini waweze kuwa wanafanya check up ya mara kwa mara kwenye vyombo vyao kuona kama zina usalama wa kutosha, na vile vile waweke vifaa vya kujiokolea majini ambavyo ni life jacket pamoja ikiwa na firimbi, which means kwamba mtu akipata shida majini anaweza kupiga firimbi na at the same time anakuwa amevaa vile vifaa ambavyo vinaweza kupelekea akasustain muda mrefu kwenye maji na akapata msaada bila kudhurika zaidi.
Kwa hiyo na mikanda ya majini humu ni vile vifaa vya uokozi yakiwemo yale maboya, kwamba wewe unaiendesha mtumbwi, wewe mmiliki wa mtumbwi, usiruhusu mtumbwi wako ukatoka nchi kavu kuingia majini bila ya wananchi wale au abiria wako kuvaa ile nani maboya ya kuokolea. Hilo ni moja. Lakini la pili na tatu, mitumbwi hii inahitaji kufanyiwa service kama yanavyofanyiwa magari. Hakuna dereva ambaye anaenda kuwasha gari bila kukagua kama tairi ziko sawasawa. Hakuna dereva wa gari ambaye anawasha gari yake bila kuangalia kama kuna maji kwenye injini. Hakuna dereva anayeanza safari yake bila kupima kama kuna oili kwenye gari lake. Sasa na sisi wamiliki wa vyombo vya majini, unapaswa uangalie, je, uko salama mtumbwi wako kwamba kuingia majini? Kwa sababu taarifa nilizonazo hapa kwamba ule mtumbwi ulipoanza safari yake ukawa kumbe una sehemu ambayo inapitisha maji, na baadaye maji yale yalijaa kwenye mtumbwi ukaleteleza kwenda kusababisha huku kuzama. Kwa hiyo sio vizuri sana. Unafika mtumbwi huko hapo umepaki, wewe ni kusukuma na kuingia na kuendelea na safari yako. Hakikisha kwamba mtumbwi ule una usalama wa kutosha, na kama hauna usalama, tafuteni mtumbwi mwingine. Vinginevyo tutaendelea kupoteza maisha ya ndugu zetu, lakini tutakuwa taifa linapungukiwa na nguvu kazi ya nchi hii. Leo tumeangalia hapa ni vijana wadogo wadogo kabisa ambao nadhani hakuna anayezidi umri wa miaka 35. Wote ni kati ya miaka 35 na kurudi chini. Sasa hii bado ni nguvu kazi ambayo inategemewa kwa nchi yetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, niwaombe vijana ambao bado mna nguvu za kwenda kuvua. Hatuwezi kuzuia kuvua. Mnavua ndio uzalishaji. Lakini tunapata pesa, tunapata kitoweo, tunapata afya zetu vizuri, kwa sababu tunapokula samaki tunapata afya. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hizi shughuli, lakini tufanye shughuli hizi kwa tahadhari kubwa.